Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Arts of God Church hapa nchini. Kwa Kiswahili inaitwa Kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Nataka kuzungumza neno la Mungu. Leo nazungumza neno la Mungu na ninataka kuzungumza juu ya somo langu linasema dhambi ya unafiki inakufanya wewe kuwa kaburi. Dhambi ya unafiki inakufanya au inamfanya mtu kuwa kaburi. Dhambi ya unafiki ni mbaya. Bwana wetu Yesu Kristo amefananisha wanafiki na makaburi. Neno la Mungu limemfananisha mnafiki na kaburi. Tunasoma katika kitabu kile cha Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa 27. Ninakwenda kusoma. Biblia inasema hivi, Mathayo 23 mstari wa 27, Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa ni mazuri. Hayo makaburi kwa nje yaonekana kuwa ni mazuri, bali ndani, neno la Mungu linasema bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Kwa lugha nzuri, uozo na uchafu wote ndani ya hilo kaburi. Kwa nje linaonekana ni zuri. Anasema 28, vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Unaona, neno la Mungu linatuambia hivi, dhambi ya unafiki inafananishwa na kaburi, yaani inakufanya wewe kuwa kaburi. Kaburi, nyie mnafahamu, asilimia kubwa ya watu tumewahi kufiwa. Na ukienda kwenye makaburi, hasa kwa kipindi kizazi chetu kwa hapa Tanzania, mnaelewa. Hasa kwa mkoa wa Kilimanjaro. Wa Kilimanjaro. Acha nizungumzie kwetu Machame kule. Ukifika Machame, maeneo ya kwetu kule, mimi natoka maeneo yanaitwa Nkwansira. Kwa Kichaga tunasema Nkwansira. Sasa maeneo yale kule kwetu sisi Machame, ukitembea utakuta kwenye nyumba za watu na maeneo mbalimbali kuna makaburi, mengine ni ya kanisa, mengine unakuta ni ya kwa lugha nzuri ni ya taasisi. Lakini ukiangalia yale makaburi yaliyofariki watu wa maarufu, watu maarufu, watu waliokuwa wanafahamika sana, ukiangalia yale makaburi yamepambwa, mengine yamewekwa tiles nzuri, yanang'aa, yamewekwa maua mazuri sana. Na sidhani kama ni kwetu tu, wala sidhani kama ni kwa Wachaga tu, wala sidhani kama ni kaskazini tu, lakini najua ni nchi nzima. Na sidhani kama ni nchi nzima peke yake, nafikiri ni Afrika nzima, yawezekana ikawa na ulimwengu mzima, kwamba makaburi tunayatengeneza vizuri, tunayapaka chokaa. Ametumia neno chokaa, lakini zamani ndio walikuwa wanatumia chokaa, lakini kwa sasa hivi wengine wanatumia rangi ya kawaida, sio chokaa tu, wanatumia rangi nyeupe, wengine wanatumia tiles, wengine mapambo ya kila namna. Kuna makaburi mengine mpaka na dhahabu yanawekwa huko. Sasa unakuta kwamba ukiangalia kaburi linapendeza, unaona ni zuri, lakini neno la Mungu linasema ndani ya hilo kaburi kwa nje linaonekana ni zuri, linaonekana linapendeza, lakini ndani yake ya hilo kaburi kumejaa mifupa na uchafu. Biblia, neno la Mungu linatumia uchafu kwa lugha nzuri. Yule mtu aliyezikwa alishaoza, alishaharibika, Na unajua binadamu anatoa harufu kuliko hata mbwa. Kwa hiyo ule uozo na ule uchafu ambao neno la Mungu linasema kwamba kule ndani ya kaburi ni uchafu, lakini angalia huku nje, kaburi linavutia, linapendeza, na unaweza kufika wengine wanagombana kabisa kwenye kona mila, wanagombana. Nyie kaburi hamjalitengeneza vizuri, wanaambia la kwetu tumelipamba vizuri, la fulani tumelitengeneza vizuri. Sasa unakuta kwamba makaburi ni mazuri. Sasa neno la Mungu linasema hivi, jinsi unavyoliona lile kaburi mpaka linapendeza, ndani limejaa uchafu, limejaa kila aina ya uozo. Vivyo hivyo neno la Mungu linasema vivyo hivyo na watu wanafiki kwa nje wanaonekana ni watu wazuri. Dhambi hii ya unafiki imejaa sana kwa watu wengi. Watu wengi na nataka ujiepushe na hiyo dhambi. Watu wanaokuja wamekuvalia mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa lugha nyingine, watu wanaokuja mbele yako, unakaa nao, unakula nao, wengine mko nao ofisini, unafanya nao kazi ofisini, wanakuchekea. Ukimwangalia ni mzuri, dada mzuri, kijana mzuri, mzee mzuri, kiongozi wako ni mzuri. Unaangalia watu ulionao ofisini ni wazuri, ni watu ambao ni watu wa kupendeza. Yaani mtu unapoongea ana maneno mazuri, tuachane na maneno, lakini anaonekana ni mtu mzuri, yuko karibu na wewe, lakini ndani ni mnafiki. Huyo huyo anataka kukuua, huyo huyo anapanga mipango ya wewe ufukuzwe kazi, huyo huyo anapanga mipango ili uharibikiwe, huyo huyo anaongea na wewe ili mwingine. Yani ni unafiki ambao ni wa hali ya juu. Mtu anakuja ana mambo mazuri, unamwona ni mtu mzuri, lakini ndani ni mnafiki. Hata ukiangalia rais wetu, shida nyingi kubwa inayomsumbua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni watu waliomzunguka walio na roho ya unafiki. Anawaona kabisa kwamba hawa watu ni wazuri, wanajipendekeza, wanamwambia mama tuko na wewe, mama unaupiga mwingi. Yaani wanaongea maneno ya kuonyesha kwamba wako na mama, lakini kumbe ndani yao wao wenyewe ndio wanataka kumkwamisha. Wako wengi tu viongozi, na sio mawaziri, sio sijui ni wabunge, sio wafanyakazi wa serikali. Wengi kwa sasa dhambi inayowatesa ni unafiki. Uwe uko kazini, uwe uko ofisini, uwe uko mahali popote, hata kama huna kazi, lakini uwe popote ulipo, jiepushe na roho ya unafiki. Jiepushe na dhambi ya unafiki. Unapokuwa mnafiki, wewe huna tofauti na kaburi. Ye unaonekana kwa nje ni mzuri, unaonekana kwa nje unampenda ndugu yako, unapenda mama yako, unampenda bosi wako, unapenda wafanyakazi wenzako, lakini kwa dhambi hii ya unafiki imekufanya kuwa kama kaburi. Nje unaonekana wa maana, lakini ndani umejaa unafiki. Naongea nini? Badilika. Kataa unafiki kwa jina la Yesu. Kataa unafiki. Amua kuwa mtu mwenye rangi moja, mtu mwenye sura moja, sio mtu unabadilika badilika. Usiwe mtu mnafiki. Mungu hapendi wanafiki. Na wewe ndugu yangu, kila mtu unayesikia ujumbe huu, amua kubadilika. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mathayo 23 kuanzia mstari wa 27 mpaka na 28. Nimesoma hapo. Wanafiki wanafananishwa na kaburi. Jiepushe kufananishwa na kaburi. Na kwenda kuomba juu yako na Mungu akusaidie. Kama ungependa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuondolee roho ya unafiki, sema maneno haya nyuma yangu. Fuatilia sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Baada ya kusikia neno lako, nimeliamini, nimejitambua kuwa ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa Kristo Yesu Bwana yetu nimeomba. Amen.
Ndugu yangu, naenda kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza huyu aliyefuatilia sala hii baada ya kusikia neno hili na ameliamini, naomba Bwana ukamuokoe. Badilisha, ondoa kiu ya dhambi ndani ya maisha yake, muondolee roho ya unafiki, mweke awe mkweli na awe mtu mwenye nia njema. Katika jina la Yesu, kuanzia leo ninatangaza umesamehewa. Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Nakwenda kuomba na wewe ambaye ungependa nikuombee hapo ulipo, ni ofisini, ni mahali popote, una mahali popote panauma, nakwenda kukuombea. Baba Mungu, katika jina zuri takatifu la Yesu Kristo, ninaomba juu ya mtazamaji wangu huyu na msikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yote na hali yoyote ya usumbufu wa kishetani ndani ya mwili wake, ninatangaza kama mtumishi wako kwamba Bwana, damu yako ikamweke huru na akawe mzima katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana akuponye kuanzia utosi hadi uwayo, akutie nguvu na kuwa mzima kabisa katika jina la Yesu. Nimetamka uponyaji juu yako, nawe umepona. Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Unaweza kuniandikia message, unaweza ukanitupigia simu, ukaandika message ya ushuhuda wa kile kitu ambacho Mungu amefanya. Ninajua kuna kitu Mungu ametenda baada ya kusikiliza mahubiri haya. Unaweza ukatuma message au unaweza ukatuma sadaka yako, chochote kile utakachotuma kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kama hapa sasa hivi tuko tunaandaa mikutano kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 tutakuwa na mkutano pale Tanga mjini Muheza, maeneo ya Muheza, lakini tukitoka hapo tunaenda kwingine. Kwa hiyo na tunaenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri injili ya Kristo ili watu waweze kuokolewa na kusamehewa dhambi zao. Kama unaweza kutuma mchango wako, fedha yoyote, unaweza ukatuma kwenye namba ya 0752 5580 69. Jina litatoka Pius Erasto Ikongo. Unaweza ukatuma mchango wako, fedha yako, sadaka yako 0752 5580 69. Jina langu ni Bishop Ikongo. Mungu akubariki.